Green card huwa printed ama handwritten as in previous owners? Sasa one thing, umuhimu wa green card huwa iko na historia ya ile shamba. Kutoka ile shamba wakati hiyo namba ilipeanwa, whether shamba ilitoka ya subdivision ama ilitoka succession kotini ama ilikuwa shamba ya adjudication ama ilikuwa new grant. Kutoka ile wakati sasa that registration was done, we have those records. Kama shamba kulikuwa na loan iliekwa, imewekwa hapo. Kama kulikuwa na any financial encumbrance, ishaekwa hapo. Kama kuna any inhibition ama wayleave ama Kenya Power walipewa wayleave, yote zote zimeandikwa hapo, ile siku walipewa na anything. Kama ishamba kuna mtu aliuziwa in between, tukatransfer ownership from one person to another, zote zimeandikwa. Sasa najua anauliza, are green card handwritten or typed? Green card wanga ziko handwritten, but from now we have a digitized land information system ambayo inaitwa Ardhi Sasa. Ardhi Sasa, all the transactions will be done digital. So kwa ile Ardhi Sasa platform sasa ndio itakuanga na transaction zote za ile shamba, na sasa hiyo ita act kama green card yenye itakuwa automatically they have been fed. Ni kama venye kwa Safaricom line yako, ukinunua credit, do you go to manually indicate kusema that nimenunua credit ya 50 bob? Automatically, as long as uliongea na 10 bob, ulikopa, ulifanya nini, all those transactions digitally zishajirecord in your Safaricom line. So ukaitisha line yako statement ya the last four years ama the last 4 months, itakutolea every transaction yenye umefanya. The same same, that is what Ministry of Lands wanajaribu ku implement hii kitu inaitwa Ardhi Sasa. Thank you. Civic education is very important. Kama una swali yote in the bio, I always emphasize WhatsApp us, then we'll be able to reach you. Otherwise, once you call us, no, we charge a consultation fee. Thank you.